Ni Habari Kwanza.
Nafikiri mchezo tumefanya makosa, hatukucheza vizuri sana kama ambavyo tulikuwa tukicheza, tumefanya makosa, tumepoteza mchezo. Nafikiri niwapongeze Lipuli, wameweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani na kupata alama zote tatu.
Umerudi katika uwanja wa Samora baada ya kuwepo msimu uliopita, lakini ukiwa na timu nyingine. Umeonaje kiwango cha Lipuli ulichokiacha na ulichokikuta?
Mimi nafikiri bado wanacheza vizuri, bado wanacheza vizuri toka tulivyokiacha, bado wana maintain vizuri na ndio maana wamepata matokeo kwa sababu wamecheza vizuri na sisi tumefanya makosa, ndio maana tumefunga. Timu yangu mimi bado changa kwa sababu ndio imepanda msimu huu, kwa hiyo bado naendelea kuitengeneza. Kwa hiyo kuna makosa yanatokeza kila siku, kwa hiyo nategemea kuyatengeneza, alafu lakini tunaenda vizuri. Ni makosa ya kikawaida na kimchezo, tumepoteza game ndio kawaida. Nafikiri tunarudi nyumbani, tuna michezo miwili, tunaenda kujiandaa tuhakikishe tunafanya vizuri katika game zetu za nyumbani. Kikubwa kwanza tunawapongeza kwa kutusapoti, tunawapongeza kwa kutusapoti, lakini kimsingi kwamba haya ndio matokeo. Tunaambiwa kwamba na sisi tutajitahidi kujipanga ili tuweze kufanya vizuri katika game zetu zinazokuja.
Asante sana kocha.
Nashukuru sana.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa pointi tatu za leo. Kwa kweli pointi tatu za leo zinatuweka nafasi nzuri katika timu yetu. Maanake kama tungepoteza mechi ya leo, kwa kweli ingevuruga mambo mengi kwenye timu yetu. Naam. Kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri. Tulipata purukushani za mapolisi ili kutafuta tutudisturb ili tuweze kupoteza concentration ya mchezo. Lakini niwaambia wachezaji tutulie, tusifate hayo yameshatokea, tutulie, tuendelee kupata concentration ambayo tumeanza nayo kwenye mazoezi mpaka kwenye utulivu wa nyumbani, tuende nayo mpaka kwenye mechi. Kwa hiyo nashukuru sana wameweza kunisikia na wametumia vizuri maelekezo ambayo niliwapa. Naam. Kwa kweli siri ya ushindi wa leo ni morali ya wachezaji ambayo imesaidia kuweza kupata ushindi wa leo. Maanake wamecheza kwa kujituma kwa hali ya juu ili ukweli wamuoneshe mwalimu wao kama tayari walikuwa wadogo, sasa hivi wamekuwa wakubwa. Maanake ilikuwa ni maelekezo kwamba tukipoteza mpira lazima wote warudie kukaba, tubaki kwenye block. Ndio maelekezo ambayo niliwapa. Kwa hiyo sisi tusifati pressure yao, warudie kwenye block ili tubakie kwenye block tuweze kufunga njia. Naam. Viongozi wamewaona wachezaji, mwatembelea benchi la ufundi, kwa kweli imeleta kiasi fulani morali.
Asante sana kocha, asante sana.
Nashukuru sana, asante sana, tunashukuru.
Hongereni pia kwa matokeo.
Naam.